Sister, karibu.
Be, Asante.
Karibu. Vipi Yuni, mbona umekuja huku bila hata taarifa? Kwa nini?
Kaka, yalionikuta ni makubwa.
Ni yapi hayo?
Shemeji yako sasa hivi kaondoka na wiki ya 5 hajarudi nyumbani.
Sasa wiki ya 5.
Alafu kinachonisikitisha zaidi, wakati nafanya usafi nimekuta barua chini ya kitanda. Alivyoiandika anadai kwamba mimi na yeye tuachane, kila mtu aendelee na maisha yake.
Sawa, haina shida, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na ni mdogo wangu. Kwa hiyo kama yeye ameona hilo ni bora kwake, basi mimi siwezi kukata mkono bwana. Sawa,
Sawa.
Karibu.
Asante. Alafu kaka, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi hapa nilipo ni mjamzito.
Oh. Sasa hiyo si baraka? Hiyo ni baraka. Huyo ni mjomba anakuja. Kwa hiyo yaani hakuna tatizo lolote lile. Wewe jisikie tu huko nyumbani. Sema tu bahati mbaya umemkuta wifi yako ametoka. Kwa hiyo atakaporudi basi utamuona na utamfahamu pia. Sawa?
Sawa. Alafu kingine kaka,
Ndio.
naomba nikae hapa siku kadhaa. Mambo yangu yatakapokuwa sawa nitaondoka.
Sawa. Usijali. Karibu.
Asante. Nashukuru.
Ya, usijali wewe.
Asante.
Ya. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Huyu bwana anaitwa Yuni. Huyu ni mdogo wangu. Nadhani hata kwenye harusi ulimuona.
Ya, nilimuona.
Na kuna baadhi ya matukio pale alikuwa anayafanya fanya, yalikuwa yanafurahisha sana watu.
Kweli.
Kwa hiyo Yuni amekuja nyumbani hapa, tutakuwa tuko naye.
Sawa.
Ya, kwa hiyo mimi nadhani naomba tu mkae kwa amani na mkae kwa upendo, hata pale ambapo pindi panakuwa sipo, basi kila kitu kiwe sawa. Yuni huyu ni wifi yako, na wewe pia unamjua, lakini kwa sababu ni mdogo wangu pia, na wewe pia nakusihi hivyo hivyo, naomba ukae na wifi yako kwa amani, kwa upendo zaidi, hata ninapokuwa sipo. Sawa?
Sawa kaka.
Nimekuelewa mume wangu, nimekusikia vizuri. Karibu sana wifi yangu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani, kuwa huru.
Sawa.
Unajua kwamba wanasema asipokuwepo baba kaka ni baba, lakini pia asipokuwepo mama wifi ni mama pia. Kwa kuwa huru, jisikie upo nyumbani.
Asante wifi.
Haya, basi mimi niwaache kidogo hapo. Acha nikapumzike kidogo ndani hapo.
Ah, sawa.
Kila kitu mikakati.
Ina maana utakuniambia ili bado bwana.
Angalia kitu hichi, angalia kitu kilivyo kimeng'aa, umeona?
Wengine tumepewa mikono ya kusugua, tunasugua, tunang'alisha. Si umeona vitu vilivyong'aa?
Sasa mimi naondoka nalo.
Ndugu yangu Hafsa bado kidogo tu, sawa? Bado kidogo, kuna vitu fulani vidogo vidogo nataka nimalizie tu. Alafu ile unachukua mali yako.
Lakini mbona inaonekana kama ishakuwa tayari mzee bwana?
Ah, bado. Unajua sisi tumepewa mikono, unajua mikono ya kazi.
Lakini mbona inaonekana liko tayari tu mzee.
Na kuna vitu bado vidogo hapa nikivimalizia, yaani ukienda nalo hivi, watu wanajiuliza hili Shop Plaza au supermarket.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Umetisha mzee.
Nimetisha eh?
Kabati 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 kama kabati. Aliko.
Nashukuru sana kwanza kwa sifa yako ndugu yangu.
Au sio?
Alafu sasa kitu ambacho naweza kukuomba lazi ni kwamba swala la mimi kutomalizia hii kazi ni kitu kidogo sana, ni kwamba jana nimechelewa kuamka.
Sasa
jana naomba nilikuwa na mchepuko jana ndugu yangu.
Mshikaji wangu
Alafu mke wa mtu sasa. Ndugu yangu, saa 9 za usiku naambiwa simu imepigwa na jamaa. Nimejikunyata naambiwa hivi. Kama kinda la njiwa nimejituliza hivi naambiwa. Nasikiliza jinsi mwanamke anavyompiga sound jamaa. Jamaa kapewa maneno, kapewa sukari, kapewa asali, kapewa vanila. Ala.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani huo mchezo ambao unaocheza wewe, huo mchezo sio.
Kwa nini?
Mimi nakwambia tu.
Kwa nini?
Mchezo tu sio kwa sababu gani ujue? Kuna siku unaweza kukutana na mtu mwingine, alafu akajua. Alafu akijua sasa anachokufanya wewe. Sio kitu kizuri.
Yaani anijue mimi? Alafu anifanye nini? Yaani nafasi ya kunijua kwanza anakuwa anaipata wapi? Mimi mwanangu masafa yangu marefu ujue. Mimi nikikupigia mke wako, mke wako simpigie wewe unakaa nini Kigamboni? Mimi simpigii Kigamboni sasa. Mimi nampeleka Bagamoyo kwa wachawi wenyewe.
Sasa mimi nakwambiaje? Nakwambiaje?
Kwanza ukija tutakuwa unatafuta kwenye ramani uone niko Bagamoyo kuna mzungu na wachawi watupu. Usiku mzima wachawi wanaruka. Hapa hapa.
Nakwambia ninachokijua mimi. Ila nashukuru sana kwa sababu wife nyumbani michezo hiyo hana.
Wife wako eh?
Mke wangu. Mke wangu mimi? Mke wangu mambo hayo hana.
Unamwamini sana uongo?
Mke wangu namwamini kwa asilimia 100 152. Yaani hana mambo kama hayo.
Mke wako wewe. Wewe bwana wewe usijidanganye bwana wewe. Mimi jana nimelala na yule mwanamke wa mtu. Kilichokuwa ananishangaza ni kitu kimoja. Kila saa anachezea tumbo langu. Kila saa anafanya hivi tumbo langu, kila saa. Utasikia ananiuliza eti, ananiambia eti, mbona nasikia matuta kama kwenye lami? Mbona nasikia matuta kama kwenye kanisa matuta? Akaniambia, bwanangu mimi ana mlima wa Kitonga, ana mlima wa Kitonga bwanangu. Nikasema na wewe hapo si unaona na kilima hicho?
Huu mlima mzee, umeona mlima? Huu mlima usikutie hofu. Yaani hapa kazi kazi.
Au sio eh? Unajiamini?
Unajiamini kwa asilimia nyingi sana mzee.
Au sio?
Wakati mwingine afu unajua mtu anazungumza maneno kama hayo kukupa tu attention, yaani wewe kujiona kama namna gani vipi, lakini kumbe nakupa hamna kitu chochote kile mzee.
Bwana unaongea kwa ujasiri.
Mimi nakwambia ukweli sasa.
Una ujasiri wa roho na mwili. Una upako mtakatifu wewe.
Nakwambia ukweli.
Safi sana. Sasa ndugu yangu, tuache maneno mengi sawa? Hii ngoma hii nafikiri inaisha saa 5 kesho asubuhi uchukue ngoma yako sawa?
Fanya hivyo.
Sawa baba. Ila sasa usijiamini sana ndugu yangu. Kwa sababu kuna wazee wa sabu tunaitwa wazee wa sabu watu wa jogging. Kitu kipo tayari. Wazee wa sisi wazee wa kandamiza.
Mimi nakuja kuchukua.
Si wazee wa sabu. Nyewe weni tu, si wazee wa sabu yani tunatoa jogging tu. Eti usiibiwe, usiibiwe. Shenzi wewe. Kuna vijana wapo kwa ajili ya kazi hizo mjini. Wanaishi vipi pumbavu?
Wifi, naona unamalizia usafi.
Wifi yangu namalizia malizia.
Mimi natoka.
Unaenda wapi tena saa hizi?
So naenda wapi? Hilo sio kazi yako, nishakwambia. Wewe mwambie nimetoka kidogo.
Sawa. Sasa umeenda wapi sasa?
Hiyo sio kazi yako. Wewe mwambie tu nimetoka.
Na utarudi saa ngapi wifi?
Kurudi saa ngapi hiyo ni juu yangu.
Baby, kiukweli nimeenjoy sana.
Mimi pia baby.
Yaani wakati mwingine huwa nahisi umekuja kwangu kama zawadi.
Eti eh?
Tena zawadi kubwa ambayo Mungu amechocha kwenye mikono yangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia Chito.
Lakini sasa baby, unajua ile 50,000 haijatosha.
Usijali. Kwa unaonipatia nitaenjoy sana.
Au si?
Yaani nikifika nyumbani nitafanya mchakato, jioni nitakutumia 100,000.
Nitashukuru sana kwa sababu najua una gadi za uongo. Hujawahi kunidanganya.
100,000 inatosha.
Itakizikizi kidogo, nitafanyaje?
Itakizikizi?
Yeah, itasaidia.
Basi sawa, usijali.
Poa basi mimi sikutoi.
Usijali, wewe pumzika kwa kazi uliofanya. Pumzika mpenzi wangu.
Haya poa.
Wifi.
Za kwako. Poa mambo.
Poa, ehe. Kwa hiyo toka jana unarudi saizi.
Mke wangu ulikuwa wapi? Eh? Yaani toka jana mimi nashindwa kupata usingizi vizuri kwa sababu yako. Najua labda mke wangu umepatwa na matatizo huko ambapo ulipoenda. Siku nyingine usifanye hivyo bwana. Sawa? Hebu twende ndani.
Hivi kaka, kweli ndo sauti ya kumgombeza mwanamke aliyorudi nyumbani asubuhi? Toka jana hajalala ndani. Afu muangalie alivyo. Nguo kwanza alizovaa. Asubuhi yote anapita hivi barabarani. Kweli?
Yuni, hebu naomba uniheshimu. Sawa? Naomba uniheshimu alafu umheshimu huyu. Kwa sababu huyu pia ni wifi yako, mimi ni mke wangu. Wewe ni mdogo wangu. Lakini hauna mamlaka yoyote ya kunishauri mimi kuhusiana na ndoa yangu. Tafadhali sana mdogo wangu. Sio, umeelewa? Na kukaa ndani kusikufanya ukawa dereva mzuri sana kuendesha mahusiano yangu. Naomba uniheshimu. Nakuomba sana. Sawa?
Niambie bro, mbona asubuhi asubuhi vipi?
Chito bwana, wewe nakuamini lakini pia wewe ni kama ndugu yangu.
Najua.
Kuna kitu kimoja kimenitokea kimeniumiza sana.
Kipi kuna nistua?
Unajua shemeji yako toka nianze kuwa naye mke wangu yule. Yaani leo ndo siku ambayo amerudi nyumbani asubuhi. Kwa maana amelala nje.
Amelala nje? Na ana sababu zote za msingi?
Hana sababu za msingi. Nimeumia. Ingawaje nimeonyesha kama sijaumia lakini nimeumia sana.
Pole sana, pole sana. Najua.
Najua maumivu ya mapenzi yanavyokuwa, lakini nakusihi usimuhisi vibaya. Sio vitabu vinasema ishi nao kwa wema, lakini msiwaamini. Kwa ambacho mimi nilikuwa nakuomba usimuhisi vibaya, sawa? Kwa sababu ni kosa la mara ya kwanza. Jaribu kuendelea kumvumilia, huwezi jua kama itajirudia itajirudia, basi atakuwa kweli kuna sababu zimemfanya alale nje. Kwa sababu ni mara ya kwanza, mimi nafikiri ungemsamehe tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Basi sawa, mimi kuna sehemu naenda hivi, kuna mambo nayafuatilia. Kwa hiyo basi na wewe naomba utafuatilia zile harakati kule, zikishakuwa sawa basi utanijulisha.
Ah, hilo limeisha, haina shida. Tafanya hivyo.